Kwa hivyo haya tulionayo sisi usijisahau, umepewa tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una ufalme, una madaraka, una cheo, au Allah amekupa izza, umenyanyuka, una nguvu ya kimali, una nguvu za kusikika, kwa maana neno lako Allah amelitia kabuli, ukisema linaeleweka, watu wanakusikiliza, watu wanakuheshimu. Hivyo ni vitu umepewa, na pia Allah anaweza akaviondosha, hujajiletea we mwenyewe. Kwa hivyo mara zote uishi kwa tahadhari na usifikie kile kiwango cha kuyarejesha mambo kwako, ukaona ni mimi nimepambana, ukaona una akili sana, wengine wote wapumbavu, mwenye akili ni wewe tu. Unaona bwana, kumbe pana watu wanakuzidi akili, wanakuzidi maarifa, wanakuzidi utafutaji, wanakuzidi elimu wengine, lakini pengine hawajapata hicho ambacho umekipata wewe. Allah amekupeleka hapo ulipo. Ukijua kwamba Allah ndiyo kila kitu, unakuwa mutawadhi, unakuwa ni mtu wa kujishusha sana. Bali wakati mwingine mtu anaweza asijue nguvu yako, ila baadaye sana akakuona ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu unachukua tahadhari katika mambo. Hii yaonyesha wewe unamuadhimisha Allah zaidi kuliko nafsi yako. Wa hakadha almu'min, na ndivyo anavyokuwa mu'min. Lakini pia kuonyesha kujishusha na kujivunja vunja kwamba wewe ni wa kawaida, basi unapata salama hata pale ambapo unapofikwa na matatizo. Mimi huzungumza mara zote, wale watu wa kuvimba, wale wanaojisahau kwamba pale walipo ni Allah amewaweka, wakajisahau kwamba wao ni binadamu, wakawavimbia wenzao, wakawa na lugha za jeuri kwa watu, majivuno. Ni watu wanatafuta watu wa kuwasifu. Mtu anaandaa machawa kabisa kwa ajili ya kumpromote. Kuna watu wamekaa ni machawa, yeye anazungumza lakini anataka muelewe kwamba jamaa yake ni nani, kwenye vijiwe wakajazana kwenye mitandao huko, na yeye mwenyewe akizungumza anazungumza lugha za kejeli. Kuna vijana wanazungumza hivyo kwa kejeli sana, wana nafasi. Kwani bajeti mnazotumia nyinyi kwenye familia zenu kwa mwezi ni kiasi gani? Anahoji. Kuna watu na vibajeti vya 500,000, milioni, 300,000. Hizo ni bajeti za mbwa wangu mimi. Hawa mbwa hapa ni familia kubwa kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo tuheshimiane hapa mjini. Huo mshahara wako na marupurupu, mimi ninalisha hawa German Shepherd wangu hapa. Kwa hivyo ni lazima uwe na adabu bana, utofautishe mambo. Watu hawa sasa wanaposhushwa kwenye ile nafasi hushindwa kutembea mijini. Mtu hawezi kutembea, anashindwa kuishi. Ndio unasikia mtu kajinyonga, amekunywa sumu, kaukimbia mji wake kwa sababu ya vile alivyokuwa alijisahau. Mtu anatamani bora nife, nitaweka wapi sura yangu mimi? Wewe ulisahau kama ni mwanadamu. Lakini waangalie wale watu wa kujishusha, hawanaga wasiwasi, kwa sababu ulimuona hivyo hivyo, ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo Allah pia umuhifadhi, akaweza kupata uvumilivu wa kuishi na jamii, na pia watu walimpenda. Ni rahisi kusaidiwa pia. Yule alikuwa ni mtu mzuri sana. Si kuna baadhi ya wastaafu humu hata hawasalimiwi, wanajiona sana alipokuwa kazini humu. Sasa kashastaafu, yuko nyumbani, pensheni aliyopewa yenyewe imeishia kwenye ujenzi tu, hicho kiinua mgongo, nyumba yenyewe haijaisha vizuri finishing, bili ya umeme inamshinda, bili ya maji inamshinda, anasaga lami, yebe yebe zimeenda upande, watu wanamwangalia tu. Wewe ulikuwa jeuri wewe, mzee alikuwa mjeuri wakati wa enzi zake, muangalie sasa nyumba yenyewe haijaisha ile. Tuwe makini sana tunapokuwa na vitu, ima mali au vyeo au chochote, pana haja ya umakini mkubwa.